Taarifa kutokea nchini Zimbabwe. Vyombo vya habari nchini Zimbabwe vinaripoti kuwa baadhi ya vijana nchini humo wanachukua kemikali zinazotumika kwenye nepi za watoto na taulo za kike, yani pads, na kuzitumia kama kilevi cha bei nafuu. Vijana hao wamesema kwenye pedi au nepi wanapata dutu nyeupe au kemikali inayojulikana kama sodium polyacrylate na kuichemsha. Nukuu, tukishaichemsha huunda dutu ya kijivu na tunakunywa mchanganyiko huo. Kemikali hiyo ndiyo inayotumika kunyonya damu ya hedhi kwenye taulo za kike, yani pads, na mkojo kwenye nepi za watoto, yani diapers, na huyeyuka mara moja inapochemshwa. Ama kweli ukisikia duniani kuna mambo, basi hayo ndiyo mambo yenyewe. Hizi ni habari zilizotufikia asubuhi ya leo ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa zote za kisiasa, kiuchumi na kijamii na za kimichezo. Vile vile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.